اللهم نور قبرها بنور الإيمان.
آمين.
اللهم نور قبرها بنور الإسلام.
آمين.
اللهم نور قبرها بنور سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ambayo tumeanza mazungumzo yetu atueleza matukio katika matukio yatakayotokea katika ulimwengu wa akhera, kwa sababu maisha yamegawanyika katika sehemu tatu. Mwanadamu maisha yake yamegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni maisha ya duniani, ambapo kila mtu ataishi kwa umri aliokadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya pili ya maisha ya mwanadamu ni maisha ya kaburini, ambayo katika istilahi ya kidini yaitwa maisha ya barzakh. Barzakh yani ni kitu kilicho baina ya vitu viwili. Kwa hiyo kuna maisha ya dunia, kuna maisha ya kaburini ambayo ni maisha ya barzakh, halafu kuna maisha ya akhera. Maisha ya akhera yatategemea jinsi ulivyoishi hapa duniani. Ikiwa uliishi vizuri, basi maisha ya akhera yatakuwa ni maisha ya pepo na neema, na ikiwa hukuishi vizuri, maisha ya akhera yatakuwa ni maisha ya adhabu na nakma. Lakini kabla hatujafika katika adhabu za akhera na neema za akhera, kuna amaliyatul muhakama, kutakuwa na kesi na hakimu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja atahukumiwa kulingana na matendo yake aliyoyafanya hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ambayo nimeisoma atueleza namna muhakama, kesi itakavyoendeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna ambayo yatutaka tutafakari na tuchukue hatua na tubadilishe mwenendo wetu katika maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waudhi'a alkitabu, baada ya kupigwa parapanda, baada ya watu kufufuliwa, wakatoka makaburini, wakakusanyika katika uwanja wa Kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kitawekwa kitabu.